Na present kwa Original East Media, niko German na watu wengi sana wametuomba tukutafute, na pole sana kwa yaliyokupata, yani yaliyotokea. Tunaomba tueleze unajisiaje kwa sasa hivi? Yani
Mtu kusema kweli kuna kitu kinachotokea alafu ghafla kuna mwingine kusema kweli unajisikia tofauti sana, kwa sababu muda mrefu, wakati mwingi, alafu unakuja kuambiwa ghafla kitu kama hicho kimetokea, unabaki na mshangao.
Tunakumbuka ulikuwa una shida ya miguu hivi, unaendeleaje?
Kidogo kuna unafuu, lakini sijapona bado kabisa.
Haujapona kabisa, lakini kwa afadhali kuliko before.
Mwanzo.
Okay, tunashukuru.
Asante.
Hebu tuambie kwanza, ulimjuaje Mama Diamond? Yaani mlikutana vipi?
Diamond kama Diamond, yeye alikuwa rafiki yangu, rafiki yake mkubwa sana, sister wangu marehemu Amina. Kariakoo. Unapajua Kariakoo?
Hivyo ndi
Ndio alikuwa na sister wangu marehemu Amina, ndio walianza urafiki, na sisi urafiki ndio ukaanza hapo hapo.
Okay. Na hapo ndio mkajuana na ndio mkaanza mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Na tayari mama Diamond alikuwa ana Esma kama mtoto wake, yani
Ni mtoto wake nilimkuta naye.
umemkuta naye na alikuwa anaishi na Romy Jons pia.
No, nilimkuta tu yeye kama yeye na mtoto tu, sema baadaye yule mtoto akawa analelewa na dada mmoja anaitwa Dada Mwajuma. Tulimwachia baada ya kumpata huyo Nasibu.
Oh. Aha, okay. Na familia yako imechukuliaje hili jambo? Hili janga?
Sisi kusema kweli tumekaa kimya, tumewachia wenyewe kwa sababu washaamua hili swala. Tumekaa kimya tu, tuna ama lingine la kuzungumza kwa sababu mama ndio kila kitu kashazungumza, basi haina haja ya kuletana kipingamizi tena zaidi.
Okay. Na kama tulivyoona ni kama ulisema kwamba alikuwa huyu mama alikuwa hajai kuambia hii situation, yani wewe mwenyewe ulikuwa hujui, alikuwa hajai kuzungumzia hili jambo kabisa, eti kusema Diamond si mtoto wako.
Ndio. Ndio first time nilisikia siku ya tarehe 15 siku ya Ijumaa mchana kwenye kipindi cha Dida ndio nimesikia hizo habari.
Yani hata ulifanya tu kusikia kwa kipindi, yani hakukuambia yeye personally, hakukuja. Wow.
Haijawahi hata siku moja. Haijawahi kutokea kusema.
Kwa hivyo wewe ulikuwa uko shocked tu, ulifanya tu kusikia kwa mitandao, yani in short just kwa mitandao.
Nilikuwa nasikia lakini nilikuwa sina uhakika. Ila juzi Ijumaa ndio nilipata uhakika baadaye mwenyewe kutamka.
Okay. Na Mama Dangote unayemjua kitambo alikuwa tofauti na huyu Mama Dangote wa sasa hivi?
Alikuwa tofauti.
Kwa hivyo alikuwa mtu down to earth, yani alikuwa mtu yuko chini kama binadamu, saa hii yuko na unaweza
Alikuwa mtu wa kawaida. Alikuwa mtu wa kawaida tu kusema kweli, na mimi ndio nilikuwa baba kama baba, nilikuwa napiga support familia. Sema si unajua masuala ya pesa, ila ikishakuwa si binadamu tunakuwa tunajisahau tulipotoka, unakuwa tofauti, mengi unakuwa huyakumbuki.
okay. So kwa hivyo wewe ndio ulikuwa kama baba, wewe ndio ulikuwa unaleta pesa za chakula.
Nilikuwa baba kabisa wa familia.
Na aliondoka Diamond akiwa na miaka mingapi kwako?
Alikuwa mkubwa, tulikuwa tunakaa kwao Tandale.
Aha.
Yaani pale mimi nimeondoka, Diamond anaanza form 1. Alikuwa mkubwa anajielewa kabisa.
Aha.
Kitu kama kwenye miaka 10
Na tangu, kumaanisha Diamond tangu akiwa mdogo hadi amefikia hiyo form 1 mlikuwa mnaishi pamoja?
ya Tandale.
Wow. Wow. Na tangu Diamond awe star, mahusiano yako na Esma yako vipi?
Unajua mama pesa ya kitu kingine unajua. Sio mara nyingi. Kwa fupi wote waliopata hela wamekuwa na kiburi kikubwa sana.
Ni vigumu sana hata mtu kukusikiliza. Anaweza hata ukapigia simu asipokee. Na si unajua pesa kitu kingine. Yaani baada ya kubadilika kimazingira ya kimaisha, basi nao wamebadilika sana.
Ulikuwa pia Esma alikuwa anaishi na nyinyi, yani wewe ulikuwa ni baba pia kwa Esma.
Nilikuwa baba Esma, tulikuwa tunaishi nyumba moja wote. Tulikuwa tunaishi familia wote.
Yeah.
Familia.
Na sasa baadaye venye sasa wamefanikiwa, maisha yamebadilika, wewe ukipiga simu mara hawapokei.
Sana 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 sana.
Wow. Wow. Pole sana baba. Tunajua umefanyiwa interview nyingi, lakini pia utuelezee, manake hakuna mwenye tuliona amekuuliza ndoto zako, so tunaomba utuelezee ndoto zako ni nini, yani una wish kufanya nini? Yani tunaweza tukakusaidia, kwa mfano tunaweza tukakusaidia vipi? Yani kama tumeamua tuseme watu wakuchangie kitu kidogo, yani ndoto zako ni nini?
Mimi kutokana na makamu yangu jinsi alivyo hapa sasa hivi, pilika pilika nyingi siziwezi. Kutokana na miguu yenyewe jinsi ilivyo. Itakiwa nini kama kuna uwezekano nikae tu sehemu nifungue ofisi nipumzike. Na mimi hobi yangu ninapenda sana kuuzauza viatu au mitumba. Na nataka kuchukua Ilala nakuja na visafishe ndio nauza uza hapa Ilala.
Okay. Basi baba, before nisahau, unaomba ushare namba yako saa hii ndio kama kuna watu wana watch hii interview wakuchangie.
Sasa namba yangu Tigo ya 17 69 74 88.
Okay, asante.
Tigo ya 17 Tigo ya 17 69 74 88.
Okay, asante. Na account number
Namba ya benki. I know.
ya bank
Yes.
hauna?
Yeah.
Hauna. Okay, sawa. Haya basi, maanake kuna watu wenye utaka maybe wafanye bank transfer, but hakuna shida then. Sawa.
Asante, nashukuru, nashukuru sana. Asante sana.
Karibu sana. Karibu.
Asante. Nashukuru.